Neno la Mungu, nguzo nne za neno la Mungu. Kabla hatujaziona hizo nguzo nne, nataka tuanze na utangulizi wa kusoma kulielewa neno la Mungu ni nini. Hebu tuone katika Waibrania, kitabu cha Waibrania sura ya 4 mstari wa 12. Tuone neno ni nini ili tujue nguzo nne za neno la Mungu zinakaaje. Fungua pamoja nami Waibrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni msingi ambao tunaona nguvu zilizoko ndani ya neno la Mungu. Tunaambiwa li hai, lina nguvu, tena lina ukali. Tunaambiwa jinsi neno lilivyo. Sasa pamoja na hayo, haleluya, nataka sasa tuingie katika nguzo nne za neno la Mungu. Nguzo ya kwanza, haleluya.
Amen.
Nguzo ya kwanza ni kulisoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili uingie kwenye kumfahamu Mungu, kitu cha kwanza ni kulisoma neno. Kumbuka kila mtu anaweza akalisoma neno. Kila mtu anaweza akalisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake msingi huu au nguzo hii haizuii mtu yoyote, hata kama yule ambaye hana imani. Mtu yoyote anaweza akasoma neno. Kuna watu hata wanasema wanachukua Biblia wanaweka kama mto kichwani wakiumwa. Wao wanawaza kwamba itawasaidia, lakini haiwezi kuwasaidia kama hawana nguzo zingine zinazofuata. Bwana asifiwe sana. Kulisoma neno, hiyo ni nguzo ya kwanza. Ni kama kuingia mlangoni wa wokovu, ni kulisoma. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kila mtu anaweza akasoma. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Lakini nguzo ya pili ndio tutaeleza kwa kina kidogo, ni kulielewa neno. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisoma neno, hatua ya pili inayofuata ni kulielewa neno. Je, umelielewa neno? Na hapa nataka tuone kuna mtu mmoja alikuwa anasoma neno lakini hakuwa analielewa. Tuone katika Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa 27 na kuendelea hadi 34, tunaona huyu mtu ambaye alitoka Kushi. Biblia inasema naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Unasikia sifa za huyu mtu. Alikuwa ni mtu mkubwa, lakini pia alikuwa ametoka kuabudu. Bwana atusaidie sana. 28. Akawa akirejea ameketi kwenye gari lake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, wamekuelea haya unayoyasoma au umeyaelewa? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Haleluya. Mstari wa 31 unaeleza yule mtu akawa wazi akasema, ninasoma tu kama novel, kama kitabu cha hadithi. Nasoma kama hadithi, sielewi. Haleluya. Nikisikia hivi mimi nadhani ni hivyo. Na hawa ndio watu ambao wana changamoto kubwa. Bwana atusaidie sana. Hawa ndio watu wanaweza kudanganywa na wanadamu. Hawa ndio watu wanaweza kukataa kusimama katika kweli. Bwana atusaidie sana. Kipindi kimoja baadhi ya watu na pamoja na mitume waliambiwa na Yesu wanywe damu yake na wale mwili wake, wakakataa, wakakimbia. Hawakuelewa maana ya lile neno, maana hawakuwa na Roho Mtakatifu wa kuwatafsiria ndani yao. Bwana atusaidie. Watu wengi wa dini wanasoma neno lakini haliwafanyi kama, haliwafinyangi kama ifaavyo au kama inavyotakiwa na Mungu. Wanabaki vile walivyo. Bwana atusaidie. Kwa sababu wanasoma lakini wanasoma kinadharia, wanasoma kama kitabu Kingine chochote. Hawasomi kwa ufunuo, hawasomi kwa kutafakari, hawasomi kwa kusikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Huyu akawa anasoma, anasoma vizuri, lakini haelewi chochote. Anaona ni kitabu tu akiendeshwa na kagari kake. Aliongozwa kama kondoo, akanyolewa manyoya, akafikiri Yesu alikuwa na manyoya. Bwana asifiwe sana. Hebu tumalizie hapo tuone 32. Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Mstari wa 33, katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Mstari wa mwisho, yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Haleluya. Huyu mtu hakuwa anaelewa hata maneno haya yanazungumzwa kuhusu nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anazungumza kuhusu Yesu Kristo, na alitoka kuabudu Yerusalemu, lakini anaabudu asichokijua. Haleluya. Kama neno katika kitabu cha Mathayo linavyosema kwamba nyinyi mnaabudu msichokijua, na katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mnaabudu msichokijua, bali sisi tunaabudu tunachokijua. Waabudu halisi wataabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaona unaweza ukasoma neno lakini usilielewe. Kwa hivyo hatua ya pili ni kulielewa neno. Sio kila mtu anayeweza kulielewa neno la Mungu. Bwana atusaidie sana. Kulielewa neno kunahitaji gharama, kunahitaji kujitoa, kunahitaji kujidhiri, kunahitaji kujitoa. Haleluya. Neno mara nyingi ni mafumbo, ni fumbo ya imani. Nimesikia watu wakitafsiri neno katika upande mmoja mara nyingi sana, hata kazini, hata maeneo mbalimbali, wanatafsiri neno kwa upande mmoja, lakini neno huwa na tafsiri mbili siku zote, na wakati mwingine linakuwa na zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna tafsiri ya maisha ya kawaida ya mwilini, lakini kuna tafsiri za kiroho. Haleluya. Tafsiri za kimwili zinaweza zikawa nyingi kulingana naye soma anavyoelekezwa, lakini za kiroho pia huwa nyingi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana yake neno hili halikusema Yesu alikuwa kondoo wa kawaida wa mwilini, lakini alikuwa ni kondoo wa Mungu kama tulivyo kondoo wa Mungu. Hasemi kwamba kondoo Yesu alikuwa na manyoya. Na wanaonyesha sifa za kondoo alivyo mtulivu na mnyenyekevu anapoenda kunyolewa. Haleluya. Anapapaswa tu, analala, anageuzwa vizuri, anasikia kama anakunywa. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni muhimu kuelewa. Haleluya. Yesu hakujitetea alipokuwa anapelekwa Kalvari, alipokuwa anapelekwa amebeba msalaba, hakujitetea, alinyamaza kimya. Alipigwa mijeledi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Alivishwa kofia ya miiba kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo ya tatu ni kulitafakari neno. Haleluya. Hatuishii tu kulisoma neno na kulielewa. Baada ya kulielewa, tunaingia katika hatua ya kulitafakari, kulifanya lifanye kazi, kulicheua lile neno, kulikumbuka na kuliapply kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inazungumza umuhimu wa kutafakari neno. Anasema kitabu hiki cha Torati au neno hili la Mungu kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha Ndipo utakapositawi sana. Haleluya! Kufanikiwa katika maisha haya, kufanikiwa katika kusudi la Mungu na kusitawi katika maisha haya kunatokana na tafakuri, kuzoea kutafakari neno la Mungu, kuzoea kuishi ukilitafakari, ukilifanyia kazi neno la uzima. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo hapa tunaona umuhimu baada ya kusoma na kuelewa, kuna tafakari.
Amina.
Huwezi ukatafakari neno kama hujalielewa. Kwa hivyo ni muhimu kwanza kulisoma, lakini pili kulielewa, halafu unaingia kwenye tafakuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo ya nne ambayo ni nguzo ya mwisho ni kulitenda neno, application of the word, kulitenda neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno linaweza likabaki kama lilivyo kama hujalifanyia kazi, kama hujaingia katika hatua hizi mbili za mwisho, hatua ya kutafakari na hatua ya kulitenda. Linaweza likabaki kama kawaida tu, nasema nimeokoka, ninampenda Yesu, lakini bado unaishi na shida, bado unaishi na dhiki, kwa sababu hauna application ya neno. Sasa tuone katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza, na tuone mstari wa 22 hadi 25. Tuone kuanzia mstari wa 22, sura ya kwanza ya Yakobo kuanzia 22 hadi 25. Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Bwana asifiwe sana. Anaendelea kueleza, najiangalia. Watu wanaojiangalia kwenye kioo wanajiangalia sana. Tunaona hata pale. Haleluya. Mtu anakuja, anaangalia, anafanya vituko vyake, anajiangalia. Haleluya. Sikiliza, mtu anayejiangalia alivyo. Mtu anayejiangalia atajiangalia tena na kesho. Atajiangalia tena jioni, tena kesho kutwa atakaa pale pale. Tuone mstari huo unaoendelea katika mstari wa 24. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasahau. Haleluya. Anasahau jinsi alivyo. Mstari wa mwisho. Lakini aliyeitazama sheria kikamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake yule ambaye anasikia neno akalielewa, akalitafakari, lakini akalifanyia kazi, lazima atapata matunda yanayotokana hilo neno. Haleluya. Neno litafanyika kwake hai na litafanya kama lilivyokusudiwa. Tumesoma katika kitabu kile tulipoanza, kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 kwamba neno la Mungu li hai. Kitu kilicho hai kina uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Kina sifa za vitu vilivyo hai. Bwana asifiwe sana. Vitu vinavyoishi, living things. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina characteristics of living things ambayo ni kuzaa, kuongezeka, kutembea. Haleluya. Kitu kilicho hai, kupumua. Bwana atusaidie sana. Kula, kitu kilicho hai kinakula. Bwana atusaidie. Kinazaa. Haleluya. Lakini pia kinaweza kikafanya mambo yote ambayo yanafanywa na kitu kilicho hai. Kwa hivyo tunaona hapa huyu anazungumza kwamba tuwe watendaji wa neno. Bwana asifiwe.